Kwa sababu mimi ni diwani wa kata ya Igoma ambayo inaunda mitaa 16. Ninasimamia maeneo hayo ya mitaa 16. Ni vizuri pia nikawagusia kwa mambo machache kabla hatujaelekea kwenye ajenda ambayo ni ya msingi iliyotukusanyisha kwa siku hii ya leo. Yapo maeneo ambayo kimsingi yanatuhusu wote kama kata ya Igoma, likiwemo eneo la afya, likiwemo eneo la barabara, likiwemo eneo la elimu, lakini pia likiwemo eneo la ardhi ndani ya kata yetu ya Igoma, lakini pia eneo la masuala ya maji. Lakini nikianza kwa habari ya barabara, mjumbe wa serikali ya mtaa hapa amesema kimsingi tumekuwa tukisema kazi yangu kama diwani ni kusikiliza yale ambayo tunayoyahitaji na kuyapeleka kwenye mamlaka husika. Yale ambayo tuna uwezo wa kuyafanya tunakubaliana na kuwekeana mipango na kuweza kuyafanya. Yale ambayo tunahitaji kumpelekea mbunge ninayabeba, ninayapeleka kwa mbunge na mbunge naye anayafanyia kazi, na yale ambayo tunahitaji kufanya kazi pamoja na mbunge, kwa pamoja yote tunayafanyia kazi na hatimaye tunatatua matatizo tulionayo na kuleta maendeleo ndani ya kata yetu ya Igoma. Sasa kwa eneo la afya, tulikuwa na changamoto sana kwenye kituo chetu cha afya. Kama mjuavyo, tunapozungumza kwa habari ya afya ndani ya kata ya Igoma, hatuwezi tukaacha kuzungumzia kituo chetu cha afya kilichopo pale mtaa wa Nyerere pale Igoma stendi. Kituo chetu cha afya kile kimekuwa na changamoto nyingi, na nyie mmekuwa mkizisema, na sisi tulikuja hapa na mbunge kipindi tunaomba kura, tukaahidi changamoto hizo kwenda kuzitatua. Sasa niendelee kuwakumbusha zile ambazo tayari tumekwisha kuzitatua na huduma ambazo zinazotolewa kutokana na changamoto ambazo tayari tumekwisha kuzitatua pale. Jambo la kwanza ilikuwa ni habari ya x-ray machine. Tulisimama hapa na mbunge na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tukasema kituo chetu cha afya hakina x-ray machine, tupatieni kura twende tukahakikishe x-ray machine inapatikana. Niwaambie tu kwa habari ya x-ray machine hatuna deni tena. X-ray machine iko kwenye kituo cha afya na tayari kazi imekwisha kuanza. Ukiwa na changamoto na uhitaji wa kupata huduma ya x-ray machine kwenye kituo chetu cha afya, huduma tayari imekwisha kuanza. Jambo la pili ilikuwa ni habari ya kinywa na meno. Tulisimama hapa na mbunge tukaahidi, akiwepo na mwenyekiti na viongozi wetu wa chama, tukasema kwa habari ya kinywa na meno kazi hiyo tutaenda kuimaliza. Taarifa njema, habari hiyo hatuna deni tena, tayari tulikwisha kumaliza. Huduma ya kinywa na meno inapatikana kwenye kituo chetu cha afya, deni hilo tumekwisha kumaliza. Kwa hiyo ukiwa na changamoto ya meno, ukitaka kung'oa jino, ukitaka kutumbua jipu la kwenye kinywa, lakini pia ukitaka kuweka urembo kwenye kinywa chako, huduma hiyo inapatikana kwenye kituo chetu cha afya. Lakini jambo jingine hili huwa nikilisema mara nyingi, kuna watu huwa wananinukuu vibaya, ni habari ya mochwari. Tulijenga pale jengo la mochwari. Tunamshukuru sana mbunge, ile miaka yake mitano ya kwanza alisukuma tukajenga kituo cha afya, majengo tukaongeza pale. Zamani ilikuwa ni zahanati, na hatimaye tukapandisha hadhi kikawa kituo cha afya. Sasa kwenye moja ya majengo lilikuwepo jengo la mochwari, lakini wakati tunakuja hapo mwaka 2020 jengo lile lilikuwa halina jokofu kwa maana ya friji kwa ajili ya kuhifadhi maiti ambao huenda huwa inatokea kwenye maisha yetu ambayo tumekuwa tukiishi. Tukasema hii habari nayo tutatatua. Sasa sijui ni habari njema au ni taarifa. Hii ni taarifa, sitaki kusema habari njema, kwa sababu nikisema habari njema kwamba jokofu lipo, kuna wapo ambao wataoni nukuu kwamba ninaombea sana watu wafe waende wakahifadhiwe kwenye jokofu pale. Sasa taarifa, lile jokofu tayari tumekwisha kuleta na huduma ya mochwari tayari inafanyika. Hata mtakumbuka baadhi yetu ndani ya mtaa ambao tumekuwa tukifiwa, sasa hivi tumekuwa tukipeleka kwenye kituo chetu cha afya. Habari hiyo, deni hilo wala hatuna, tumekwisha kumaliza. Lakini jambo jingine tukasema kwa habari ya changamoto ya umeme kwenye kituo chetu cha afya, kuna upasuaji unafanyika pale, kuna wakati umeme unakatika, operation zinaendelea. Tulisimama hapa na mbunge tukaahidi kwa habari ya jenereta tutaenda kutatua. Habari njema ni kwamba kwa habari ya jenereta tayari tumekwisha kumaliza. Maana kuna wengi sana walikuwa wanahitaji huduma hiyo, lakini pia kulikuwa na changamoto ya madawa. Tumepambana kwa kiasi kikubwa.
Kwa hatua iliyofanyika ni kuongeza duka la dawa kwenye kituo chetu cha afya. Ukiacha lile duka la awali, limeongezeka duka jingine, nilikuja hapa nikawaambia.